Wai sasa wewe. Nachelewa. Nachelewa.
Ili hapa mume wangu.
Ila nikwambie kitu.
Ndio.
Mimi naondoka. Naelekea safari. Unaliona ile gate hapo?
Nimeliona mume wangu.
Sitaki mtu yoyote awe rafiki yako au ndugu yako kuingia hapa. Na wala wewe sitaki
Sawa, amekuja na nani?
Nitoke.
utoke nje. Unanisikia?
Nimekusikia mume wangu na wala sitatoka. Siwezi kutoka mume wangu, nimekusikia vizuri.
Na imani vitu vyote viko ndani. Hivyo chochote kitakachoisha nipigie simu.
Sawa.
Kitakuja na kitafika kwa wakati.
Sawa, sawa, sawa baba.
Mimi nasafiri.
Sawa.
Asante. Nakupenda. Kwa heri.
Sawa. Wewe hujakutana na mume wangu?
Sijakutana naye vipi kwani?
Sasa unafuata nini hapa? Unakujaje kwangu bila taarifa? Unajua kabisa mume wangu hataki watu. Unakuja hata hujaniambia.
Yaani wewe love wewe. Mume. Mume kitu gani bwana? Ah.
Haya, maana leo naona umekurupuka ulipokurupuka huko, ukaona uamkie kwa love. Haya, karibu, maana sijui umekuja na lipi leo.
Yaani love bwana, maisha yako yamekuwa mashaka mashaka, hauna hata amani.
Nani kasema mimi sina amani? Mimi mbona nina amani? Nina amani katika ndoa yangu na furaha tele kabisa.
Leo nimeamini ule msemo unasemaga hizi nyumba zenye mageti hizi zina siri nyingi. Kweli nayaona. Kweli nayaona, eti nina amani.
Kwani shida ni nini? Hebu niambie kilichokuleta. Maana sikuelewi.
Sawa, hakuna neno. Kuna kitu mimi nataka nikushauri love. Ujue kwenye haya maisha sasa hivi wanawake sio viumbe wa kuteseka. Eti mtu akikuoa ndio lazima umsikilize kwa kila kitu, akikwambia usitoke kweli usitoke. Eh? Maisha gani hayo kama upo jela? Nataka nikushauri kitu kimoja. Nataka umtengeneze mume wako au anakusikiliza kwa kila kitu. Ukitaka kutoka anakwambia sawa, ukitaka chochote anakupatia, yani anakuwa hakupingi kwa kitu chochote kile.
Sikiliza nikwambie, nimtengeneze mume wangu, nimtengeneze kivipi?
Mimi mwenzako nilikuwaga mjinga zamani. Usiona nimeolewa ndoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Lakini sasa hivi hata ikitokea nimeolewa, sitokubali tena mwanaume anisumbue. Nimezijua njia kibao za kumfanya mwanaume afanye nini? Asinimiliki. Mimi nataka nikupeleke kwa mganga ukamtuliza mume wako.
Sikiliza nikwambie, mimi mwenzako sijalelewa hivyo. Sijafundishwa na wazazi wangu hivyo. Eti mwanaume ili anipende, ili anijali mpaka nimwendee kwa mganga, nikamroge. Hakuna kitu kama hicho. Na siwezi kufanya kitu kama hicho. Na nikwambie kitu, si unajua mume wangu mimi hapendi watu hapa. Alishanipiga marufuku. Hataki kuona mtu yeyote amekuja hapa, rafiki, sijui shosti, sijui shoga yangu, hataki kitu kusikia kitu kama hicho. Sasa basi, mimi ninakuomba uondoke kwa sababu akija akikukuta inaweza ikawa tatizo kubwa sana. Sitaki kuvunja urafiki wangu mimi na wewe.
Nilijua tu hilo ndilo utakalomaliza nalo. Lakini mimi nimekwambia tu, ukiwa tayari nipigie simu.
Wewe nenda bwana.
Nadia. Safi, habari. Sasa nimekubali lile wazo lako ulioniambia. Usijali, sikiliza basi. Ndiyo, mimi nimekubali unipeleke huko kwa mtaalamu. Sawa. Wala hata usijali, nakuja sasa hivi chapu tu mara moja. Nakuja muda sio mrefu. Haya, sawa. Usijali. Haya.
Shogangu, naona mambo sasa hivi yako sawa.
Yaani sasa hivi mambo yako vizuri kabisa. Yaani we acha tu. Kila kitu kiko sawa. Yaani sasa hivi kila ninachomwambia ananisikiliza. Yaani nikimwambia fanya hivi anafanya, nikimwambia fanya hivi anafanya. Yaani najisikia amani kweli kweli.
Kweli?
Sana.
Sasa kuna kitu kimoja inabidi umalize.
Kitu gani tena?
Mwekee ile dawa ili ummalize kabisa.
Nimmalize kabisa? Hapana. Mimi sitaki kumuua mume wangu. Mimi sitaki kuua. Mume wangu mimi bado nampenda.
Wewe sijasema umuue, namaanisha umweke miguuni kwako ili ukitaka pesa anakupatia, ukitaka kununulie gari anakununulia, hivyo yani.
Kwa hiyo nikimwekea akira tu, nikimwambia nataka gari ananipa. Chochote ananipa. Kila kitu ananifanyia nitakachomuomba.
Namaanisha.
Kweli? Yaani mimi sijui hata nikushukuru vipi rafiki yangu. Yaani wewe, nilikuwa sijajua kumbe wewe ni mtu muhimu sana kwangu. Yaani mimi nakushukuru sana. Yaani sijui nikushukuru vipi. Asante sana rafiki yangu. Asante sana.
Yaani mimi shida yangu uwe na furaha.
Ah, mke wangu, naona unapiga story vizuri kabisa na rafiki yako.
Sasa umefuata nini hapa?
Ah, mke wangu, vyombo vyote nishaosha, vimeshatakata, vimeng'aa pe.
Sasa kama vyombo umeshaosha na zile nguo umeshazifua nilizoziloweka pale.
Kwa hilo usijali.
Hebu ondoka bwana hapa. Nenda bwana.
Kweli naona mambo ndo haya.
Yaani sasa hivi yani angalau yani sasa hivi nina amani. Sawa, yani mimi nitafanya juu chini, nitamwekea. Yaani nitamwekea, haina shida.
Yaani unanifurahisha wewe. Lakini mimi napenda uwe na.
Kipenzi. Kipenzi. Njoo ule chakula.
Ah, chakula tayari eh?
Chakula tayari, njoo ule kwanza.
Ah, unajua nilikuwa naweka vitu sawa.
Alipaacha hivyo hajaweka vizuri.
Ah, lakini na imani vimesha kuwa safi.
Basi haina shida, karibu chakula.
Okay, mpenzi wangu. Mke wangu, tule wote basi.
Mume wangu, mimi nilishakula, nilivyoona unachelewa chelewa nikasema nijitangulize.
Kwa Wewe ushamaliza jikoni kule kule.
Mimi nishamaliza kabisa jikoni.
Au uko vizuri wewe?
Si unajua mpishi tena.
Lakini kwa kitu, kwa muonekano wa kichakula na harufu yake, hiki chakula ni kitamu.
Asante sana mume wangu.
Ndio mke.
Kaka, bado hujamaliza tu?
Ndo nilikuwa namalizia hapo.
Ah, sawa.
Wewe unafanya nini na mke wangu?
Mume wangu, subiri kwanza.
Alikuwa ananiulizia kuhusu.
Kuna kitu gani kinachoendelea hapa?
Nilikuwa namwambia, nilikuwa nauliza tu kama bado hajamaliza.
Hajamaliza nini? Niambie. Wewe njoo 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 hapa. Njoo.
Mume wangu, mume wangu, sikiliza.
Samahani bro, alikuwa
Wewe sikiliza.
Sikiliza.
ananiuliza.
Sikiliza kwanza mume wangu.
Ushakupigwa bastola.
Mume wangu.
Wewe sikiliza, kule. Toka kule, toka. Unaijua bastola?
Hamna kitu chochote bro, nilikuwa naulizia.
Unaijua bastola? Haya, sikiliza. Unaona gate ulipojia? Gate ulilojia, toka sasa hivi. Toka.
Samahani, vipi kuhusu malipo yako?
Toka. Toka, malipo yako ni kuongea na mke wangu. Umesikia? Toka. Toka. Na wewe huko nakuja sasa hivi huko. Utanieleza vizuri. Toka. Pumbavu, watu mnakuja mnaongeongea pumbavu tu. Yeye mimi nishakwambia sitaki. Nikitoka sitaki mpumbavu yoyote. Unaniambia eti oh, mfanye usafi. Pumbavu, nitawaleta mfanye usafi original.
Asante. Nini? Nini?
Tumbo, tumbo.
Tumbo? Ila mume wangu wewe nimekuambia huwa unazingatia muda wa kula. Wewe mwenyewe unajua kabisa una vidonda vya tumbo. Kunywa maji. Sasa tumbo gani?
Hapa. Tumbo.
Pole. Mume wangu.
Tumbo. Tumbo.
Tumbo gani sasa hilo?
Tumbo hapa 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 hapa.
Sasa subiri.
Mgongo tumbo.
Mume wangu, subiri.
Tumbo, tumbo.
Sasa tumbo gani hilo?
Tumbo. Tumbo, tumbo, tumbo.
Mume wangu.
Tumbo.
Nini? Mume wangu. Mume wangu. Mudi. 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 Jamani. Mudi. Mudi. No. Hapana, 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 si kweli. Sio kweli. Hapana. Mungu wangu, nitafanya nini mimi? Mudi, amka, amka mume wangu. Amka, amka mume wangu. Nakuahidi sitarudia tena, sifanyi tena mimi jamani, mikono yangu hii mimi. Amka mume wangu. Amka jamani. Mimi nitafanya nini mimi? Amka mume wangu, hapana, sio kweli. Hii sio kweli kabisa. Hapana. Amka, sio kweli. Sio kweli.
Nadia. Nadia. Sasa sikiliza. Kwani ile dawa ulionipa mbona mimi sielewi? Sielewi. Ndugu ni kama amekufa. Amekufa mume wangu jamani. Ndio, amekufa. Nisaidie. Nadia, Nadia, niambie. Mbona Nadia? Kakata simu. Kakata simu. Mimi Mungu nitafanya nini mimi? Oh, mume wangu amka. Amka. Amka mume wangu. Amka na kuahidi mimi sirudi tena. Sirudi tena mimi sirudi tena. Sirudi tena, amka. Nitajibu nini? Nitasema nini jamani mimi?